Yes bana, mambo vipi na kuaje? Hii ni Recap na Mando na mimi ni Elmando Pablo Escobar. Kwenye mitandao yangu ya kijamii najulikana kama Elmando_TZ. Nyuma ya kamera ni Samir akiwa na Bosi Mbaga, au sio bana? Tunakutana leo kwa ajili ya kuzungumza baadhi ya mambo ya kiburudani na of course sisi tuko kwenye upande wa Bongo Flava. Leo nataka nimzungumzie mwanetu Omari Marioo Badi, Toto Badi. I think sasa kwenye level ya utoto ashatoka. Sasa hivi sio Toto Badi tena. Sasa tumuite tu Badi. Ukiniambia niorodheshe wasanii waliofanya vizuri kwa mwaka 2023, top 3. Top 3 ya wasanii waliofanya vizuri 2023. Kwenye namba moja nyie mtatumia vigezo vyenu. Mtatumia vitu vyenu vya kujaji kwamba kwa nini huyo akae namba moja, huyo akae namba mbili. Lakini katika top 3 ya wasanii waliofanya vizuri 2023, Marioo huwezi kumtoa. Katika kila ngoma alizozifanya Marioo zote zimekuwa hit. Nataka nikupitishe kwenye ngoma za Marioo za mwaka 2023 baadhi tu. Ingawa zingine pia unajua kashirikishwa na Chino, kashirikishwa na Jaiva, kashirikishwa na Alikiba, kashirikishwa na wasanii kede wa kede. Sasa nataka nikuonyeshe baadhi ya nyimbo za Marioo kwa mwaka 2023. The Kid You Know, hiyo ndio albamu yangu bora kwa mwaka 2023 mpaka sasa hivi, kwenye kila engo, upande wa numbers, upande wa nini, The Kid You Know ndio album bora ya mwaka 2023. No doubt. No doubt. Si hiyo ndo ina clarify kwamba Marioo ndio msanii bora wa mwaka 2023. No doubt. Kwa hiyo kuna ulazima pia, hata kama wasanii tunawakosoa sana, lakini lazima ifikie muda kuna vitu wanafanya vizuri. Sio kwamba kila kitu wanachofanya ni kibaya, hapana. Hiyo ndo ambapo mimi huwaga natofautiana na watu wengi sana. Kwa hiyo even ninavyosema Marioo, mimi nishazungumza kuhusu Marioo mara nyingi sana. Nikasema Marioo ndio hiyo nataka nizungumzie sasa hivi. Marioo ametoa album, ametoa ngoma kali. Yaani Tanzania hii na Afrika Mashariki Marioo kashamaliza. Yaani leo Marioo hawezi kufanya kitu approve kwamba Marioo ni mkubwa. Hakuna Afrika Mashariki, hakuna. Yaani Afrika Mashariki nzima kila mtu anamjua Marioo. Lakini sio kwamba Marioo hana mapungufu. Hapo ndipo tunapopishana na watu. Ana mapungufu yake mengi kama binadamu na kama msanii. Sasa lakini pia ana mazuri, ana mazuri yake. Katika wasanii ambao waandishi wao ni mzuri na wakitofauti ni Omari. Huo ndio ukweli. Shida ya mimi na Marioo waga ni international tu. Mimi naamini kitu kimoja kuhusu Omari. Level aliyofika Marioo, yani ingekuwa sasa hivi yuko anapambana kule na kina Asake, unanielewa? Angekuwa anafanana kina Ayra Starr, kina Tyla wale. Level yake, umri, muda wa kufanya mziki ni level yake, kila kitu anastahili. Ana deserve kuwa pale. Kwa nini hayupo? Yani mimi ndio swali langu waga ni hilo moja tu. Marioo una deserve bro. Yani wewe asikwambie mtu we Marioo yani ni msanii mdogo, atakuwa muongo. Wewe ni sasa hivi umeshakuwa katika wasanii wakubwa Tanzania na Afrika Mashariki, wewe ni miongoni mwao. Ukitaja wasanii wakubwa Afrika Mashariki na Tanzania, ukimwacha Omari, tunakutoa kwenye kundi la watu wadau wa muziki na burudani Tanzania. Tunakutoa. Huwezi kuacha kumtaja ule mshikaji. Kafanya kazi kubwa sana. Alafu kingine, Marioo tunajua historia ya wasanii wengi. Wasanii wengi ilikuwa ili ufanye vizuri lazima uwepo chini ya lebo na wale wasanii wakubwa, kwa sababu kwanza wana power. Alafu pia power yao ni kwenye pesa na jina, wana nguvu. Kwa msanii lazima pite kwa wasanii wetu wakubwa wale, awe chini yake, awe kwenye lebo yake, asimamiwe na yeye, afanye nini, unaelewa? Marioo ni mtu ambaye alikuja kukata mzizi wa kuwa kwenye lebo, kwamba yo una uwezo wa kufanya vizuri kimziki hata kama haupo kwenye lebo. Tulikuwa tunaamini kama hujatoka upande wa ufalmeni, unaelewa vizuri, usafini, wewe sio msanii. Hujatoka ufalmeni na usafini, bado lazima aidha ujipendekeze sana kule, aidha uwe kule sana, mara unamsifia fulani, mara unamsifia fulani, ndio angalau mashabiki watakusupport. Omari alikuja kuvunja ule mzizi, na ndio maana tukaanza kuona wasanii kama kina Jay Melody wanaibuka, sio kina nani wanaibuka. Zamani kulikuwa hakuna, huwezi. Mashabiki wenyewe walishachagua pande. Unajua shida ya mashabiki wa mziki Tanzania, wanashabikia wasanii, hawashabikii mziki. Hiyo tunazungumza kila siku. Ndio kilichoathiri mziki wa Tanzania ukawa na pande mbili zenye nguvu, kwa sababu mashabiki wetu wanashabikia watu, hawashabikii mziki mzuri. Lakini wenzetu walichowini, Wanapenda mziki wao. Na ndio maana leo ukisikia Asake anachukua tuzo, wa Nigeria wote wanafurahi. Hawaangalii upande Davido, su Wizkid, su Burna Boy, su nani. Wakisikia Rema anafanya vizuri, wote wanakuwa happy kwa sababu wao wanapenda mziki wao uwe mkubwa. Hawashabiki watu wawili au watatu. Shida ya mashabiki wa Tanzania, wanashabikia watu. Hapo tunaua mziki wetu. Kama tutabadilisha perception zetu, mentality zetu, tukaanza kushabikia mziki wetu, wallahi nakwambia tuna talent nyingi kubwa sana. Ndio maana leo Chino anaweza katrend kwa ngoma yake. Unanielewa eh? Msanii yoyote anaweza akaja akafanya watu wakamshabikia. Watu wamebadilika sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza, Marioo alikuja kuvunja mizizi mikubwa sana ambayo ilikuwa ni ngumu kuivunja. Watu walikuwa wanapenda wasanii, hizi lebo hawashabiki mziki mzuri. Marioo alikuja kuaminisha vijana wengi ambao wako mtaani tuna uwezo wa kufanya vizuri kwenye mziki hata kama usipopita kwenye lebo hizi. Lebo zilitengeneza mfumo wa monopoly kwenye game. Yaani lazima uwe upande fulani ndio uwe msanii mkubwa. Man, kuna kipindi ilikuwa na boa sana yani. Kwa hiyo shout sana kwa Marioo kiukweli. Hicho amekuja kuomboa vijana wengi. Na mimi nasema wewe ndio ulikuja kufanya mapinduzi yale kutokana na management ambao wanasimamiwa na watu wake. Wanatumia nguvu sana. So Marioo amefanya vizuri bila kuwa na nguvu ya wasanii wakubwa, hata ni nini mabraza zake na nini, sometimes wanafanya nao, sometimes vipi, unaelewa? Mara pu huyu hapa leo. Tunamzungumzia Marioo kama msanii mkubwa Tanzania na Afrika Mashariki. Sasa leo akaachia video ya Shisha ambayo kwenye video alimshirikisha Mr Nice. Sijapenda kwa nini, sijajua kwa nini Mr Nice hajaonekana kwenye video kwa kweli. Na hapa ameandika Marioo featuring Mr Nice Shisha. Ila Mr Nice simuoni kwenye video Mari. I think tutazungumza hilo tutajua nini. Nini ambacho nataka kuzungumza kwenye video. Video inaanza, Marioo yuko ndani pale, anapigiwa simu, anachukua simu. Hii simu ya mwanamke wake imepigwa alafu na kama makopa kopa fulani. Kwa hiyo Marioo I think alivyoiangalia hivi akaitupa kule. Alafu amepanic unajua eh. Sasa akaona yani unajua ni ukishazinguana na mtu wako eh. Yani hutaki hata kukaa ndani, unataka tu uende sehemu ukatoe stress yani unajua. Kwa Marioo akatoka anaenda kutoa stress yani huko wapi kitaa yani. Anaenda kwa wana. Ndio kama unaona anatoka na gari pale. Ehe, anatoka kwenye gari pale kwa barabarani na nini na timu yake na crew yake na vijana wake, yani gang yake yani. Actually hii video inanikumbusha nini? Zile racing kwenye Fast and Furious eh? Racing pale unakuta akina Vin Diesel, akina Paul Walker, unajua zile akina Ludacris wanaenda sehemu wanakaa gang kama barabarani, alafu mashindano ya magari yanaanza. You see inavyovutia, yani gang gang, you see. Kwa hiyo Marioo alivyoanza kwenye video unaona kabisa ameondoka na crew yake na gang na gang nini, wamefika sehemu kama yeye yuko barabarani alafu katoa kichwa woi woi wo. Woi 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 wo. Unajua zile, yani ni mtu ambaye kweli kakosana na mpenzi wake nyumbani kwa sababu ya kuona anapigiwa na mtu alafu kamsave makopa kopa na nini, kaona kutakuwa na mahusiano mengine. Sasa stress naenda kuzitoa wapi? Ninataka shisha ili nitoe stress na nini, usi yani kakae kwao. Umeenda sehemu kuna racing zile gari zinapigwa zile nini, watu wanazifahamu zile kama zinazunguka fulani. Kwa hiyo ukiangalia ni aina ya video fulani, wakati sisi ukuaji wa production hujakuwa hivi, tulikuwa tunaziona nje kule akina Meek Mill wanazifanya na mapikipiki, wana magari fulani, wanaenda barabarani, wanashoot na nini. Kiukweli Tanzania kwenye upande wa production tuko mbali sana sasa hivi. Honestly, tuko mbali sana kwenye upande wa production. Angalia hiyo gari inavyozunguka, alafu iulize kamera imesetiwaje, gari inazunguka, Marioo pale amekaa pale. Unajua, yani kiukweli nimependa sana creativity ya hii video ya Shisha. Sikutegemea, labda nilitegemea watu watakuwa wamekaa, kwa sababu theme ni shisha. Kwa watu watakuwa wamekaa wanavuta shisha wanafanya nini, lakini ilivyochangamka kiukweli, wow. Wewe mwenyewe unasema wow, we are proud na wasanii wetu. Kiukweli tuko proud na wasanii wetu sasa hivi wa muziki wa Bongo Flava. Ukiangalia creativity kwenye videos, ukiangalia ubunifu kwenye mavazi, stylist ambao wanawatumia, mavazi, masuala ya fashion, unaelewa? Kiukweli tumeimprove sana. Light ambazo zinatumika kwenye video, uzuri wake Tanzania sasa hivi tuna madensa ambao wanajua mpaka wanakera. Kiukweli Tanzania sasa hivi tumebarikiwa, tumekamilika kimziki. Yaani sasa hivi shida yetu sasa hivi ni kwenda tu tuvuke hii mipaka. Tumekamilika. Video ya Shisha ina package, imekamilika kila kitu. Na nimependa mwishoni hapa wakati Marioo kuna taa zimewaka fulani kama gari imekaa kwenye mchanga, alafu Marioo katoka katupia nguo fulani na viatu fulani, alafu Abbah Process anaonekana pale, yeye kalala kwenye gari hivi kiaina fulani. Halafu kikubwa zaidi mwishoni video ikabadilika kapelekwa kwenye upande wa Singeli. I was like what?
Man, ikabadilika ikapelekwa upande wa singeli, kwa watu wakawa wanacheza singeli. Unajua zile singeli zinavyochezwa eh? Yes, video inavutia, haichoshi. Sijajua kwa nini Marioo amebadilisha pale kapeleka upande wa singeli. Ni moja ya video ambazo hazichoshi. Licha ya kusema Marioo ni msanii, ni miongoni mwa wasanii bora 2023, lakini hii video ya Shisha ukiifuatilia vizuri utakuja kukubaliana mimi ni moja ya video bora ambazo zimewahi kufanyika Tanzania. Video ya Shisha, the way inavyobadilika, the way scenes ambazo zipo kwenye hii video, fashion walivyovaa, unaelewa, magari yaliyotumika, video wameshirikiana. Nimemwona S2Kizzy, nimemwona S2Kizzy Zombie, nimemwona Jaiva, nimeona Chino Gang ile madensa wake na nini, you see, so unaelewa. Kwa hiyo kiukweli, video ya Shisha, shout out sana Marioo. I think hii video ina vigezo vyote kabisa, hata ukipeleka, hata wakiangalia wapopo wenyewe wakiangalia wanasema hawa jamaa waliwekeza muda wao kutengeneza video. Ni video ambayo ina package. Hata ukienda kucheza kwenye vituo vya habari, hata Marekani, hata wapi, even hata wasanii wa Marekani wanasema hii video ni kali. Kiukweli video imechangamka sana. Yaani uzuri ni kwamba video imechangamka, haiboi. Swali langu tu Marioo, kwa nini Mr Nice hayupo bwana? Hilo ni swali langu. Kwa nini tujamwona Mr Nice hapa? Kakataa kukaa kwenye video au ni nini? Au ilikuwa ni haraka mzee wangu? Hilo nahisi utatujibu wewe kwenye posti zako, utaandika tu bwana Mr Nice kwa nini hapo, kwa sababu 1 2 3. Kwa hiyo kiukweli video ya Shisha mimi nimeipenda, iko dope sana, imekamilika, na kiukweli lazima tufikie level tufanye video ambazo zina quality kama hivi. Video nyingi sana zinafanyika Tanzania. Sisemi kwamba hii ndio video bora, video nyingi zimefanyika ni kali, lakini hii ni moja ya video bora kuwahi kufanyika Tanzania. Video ya Shisha Marioo na icompare idea na ubora ni kama ile ya Wizkid Soweto, ile video ya Soweto yuko Wizkid, DJ Maphorisa na yule DJ nani yule jamaa DJ fulani mwembamba, imepigwa pale kama uwanja fulani, unajua imepigwa kama kiwanja fulani. Wizkid ndo kipindi hicho anaamka na kwa moto. Kwa hiyo video hii icompare na ile video, kiukweli ni video ambayo imekamilika, ina package, imejaa kila kitu. Kiukweli we are proud na wasanii wetu, we are proud na Marioo, ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri sana Tanzania. Tusiende tu kwenye kuwakosoa tu, lazima wakifanya kitu zuri pia tuwaambie ukweli. Iko kali video. Ni wao sasa kufanya namna ya kuifanya iwe kubwa, wataifanyaje? Ni wao sasa. Shida ni kwamba hapo kwenye international, kiukweli unaweza ukawa na talent, na mimi naamini mwaka 2024 ni moja wa mwaka ambao utakuwa mwaka mkubwa sana kwa Marioo. Kiukweli kwa vitu ambavyo kavifanya 2023, mwaka 2024 tunakuwa na confidence kubwa zaidi ya Marioo kufanya zaidi ya hapa alipo. Mimi na uhakika huo. Mwaka 2024 tutamzungumza Marioo kitofauti, trust me. Naona hicho, ingawa 2023 nilitegemea kumuona international zaidi, ila najua tumemzungumza sana. Kama ni mtu kujirekebisha, najua. Na kuna siku moja nimefanya naye interview, ameniambia kabisa kwamba bro, mimi nikwambie kitu moja, 2024 itakuwa ni mwaka wa maajabu. Nimeona sana vipindi vyako, akanambia nimeviona sana vipindi vyako, ila niamini mimi 2024 tutakuwa tofauti, tutakuwa international zaidi. Na mimi no doubt Marioo nyumbani Tanzania na Afrika Mashariki ushamaliza. Kama inawezekana wekeza kimataifa sasa hivi, wekeza international zaidi. 2024 tuwekezee nje Marioo, huku ushamaliza, hakuna chochote tena tunakudai. Tanzania hatumdai tena Omari, hatumdai Marioo. Tunataka tuwe na wasanii wengi international, na mmoja wa wasanii ambao wana promises ni Marioo, anaahidika. Yaani msanii ambao ukikaa unasema Marioo akiswitch pale tu pa, sio mwenzetu tena, ni Marioo. Marioo ni msanii ambaye ana promises. Nikisema promises, ni msanii ambaye anaahidika, anaweza akakuahidi kitu alafu ukajua huyu akijiongeza sehemu fulani yuko mbali sana. Kwa Marioo ni msanii ambao ana promises kwa Watanzania. Akibonyeza sehemu fulani, kuna sehemu fulani ikibonyeza tu sio mwenzetu tena, kiukweli, no doubt. Kwa hiyo mimi naamini 2024 utakuwa ni mwaka mkubwa sana kwa Bongo Flava kwa ujumla, kwa sababu naamini tuna wasanii wengi sana wataenda kuwa international. Trust me, tuko hapa. Tuna wasanii wengi wataenda kuwa international. Tumezoea kuona wasanii wale wale, inachosha. Inachosha wasanii wale wale. Yaani kila mwaka ni wale tu, wale tu, wale tu. Why siwe wengine? Watanzania wanatoa support. Kwa mimi na uhakika kwa 2024 utakuwa ni mwaka wa kitofauti kwa Marioo na wasanii wengi sana. Marioo, tuna imani. Yes, kama tulivyozungumza kwenye interview kipindi fulani, tuna imani katika vitu ambavyo tulizungumza vitakuwa zaidi ya hivi, na tunataka 2024 iwe international zaidi. Tuwe na wasanii 6 7 international. Tuwe na wasanii wengi international. Tayari tuna wasanii baadhi.
Ila tunataka tuongeze idadi iwe kubwa. Wewe ni mmoja wa wasanii ambao unaahidika, una uwezo wa kufanya hicho. Afrika Mashariki, Tanzania ushamaliza, hatukudai chochote. Tunataka uende international bro. Tunataka uende pale ukashindana kina Ayra Starr, akina Tems, akina nani wale, akina Asake, akina Rema, akina nani. Unaweza na una deserve kukaa pale. So let's go bro, tukaiwakilishe industry muziki wa Bongo Flava, tukaibebe bendera ya muziki wa Bongo Flava international zaidi. Shisha tumeiverify. Shisha tumeiverify. Video ya Shisha tumeiverify. Kiukweli watu walikuwa wanatarajia, unajua watu walikuwa na matarajio yao. Kutakuwa na mashisha, watu wanavuta mashisha na nini kwa sababu tukaimba shisha. Unaona ubora wa video ulivyo tofauti, idea tofauti kabisa. Idea imekuja kwa mwanamke kwamba mwanamke kanizingua, mimi natoka ndio kwa na washikaji zangu tunafanya mambo yetu. Wala hajaenda kuvuta shisha, wala hajaenda kufanya nini. Na uzuri wake shisha Tanzania I think ni vitu ambavyo vinapigwa vita sasa hivi. Kwa hiyo amekuja na idea ambayo haikuboi. Yaani idea yake ni kwamba hata kama akiimba huamini kwamba shisha linaimbiwa pale. Wewe unaamini anaimbiwa mwanamke fulani ambaye kamzingua na nini, mwamba katoka kwenda kuchill na nini na wana, umeenda kwenye racing na vitu kama hivyo yo. So shout out sana Omari, shout out sana Marioo, big up sana. Tunaamini 2024 itaanza vizuri na tunajua una show tarehe 20 na kitu hapa, 23 sio 30, una show yako warehouse. Mwaka unaanza vizuri mzee, na unamaliza mwaka vizuri vizuri na unaanza vizuri. Unamaliza mwaka vizuri na unaanza vizuri. Shout out sana na I think tukutane next time. Ciao, mimi naitwa Elmando Pablito Escobar, nyuma ya kamera kama nilivyosema kuna Samiri na Boss Mbaga. Tayari.